Kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Karibu tena na ujiunge na mimi hapa ndani ya Special for You TV. Najulikana kama Miss Selebu. Leo tunamzungumzia Zari the Boss Lady na Hamisa Mobetto kwamba Zari aliwahi kusema kwamba Diamond Platnumz alimdhalilisha kwa kitendo ambacho alikifanya ama kile kitu ambacho alikifanya na Hamisa Mobetto. Zari alienda live kwenye redio na kuzungumza vitu vingi sana na akasema kwamba amemkosea heshima. Imekuwaje yuko katika mahusiano at the same time ana date na msichana mwingine? Kitendo hicho kilimkera sana Zari the Boss Lady na akaamua kumove on, na nafikiri kuanzia hapo ndio tafrani zote zilianzia na mapenzi yakaanza kupungua kati ya Zari the Boss Lady pamoja na Diamond Platnumz, kwa sababu namna ambavyo walivyokuwa wakipelekana ama namna ambavyo walivyokuwa wakienda ilikuwa inaonyesha mambo hayaendi sambamba. Naam, wahenga na wahenguzi hawakukosea waliposema kuwa ukiyastaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Hapo ndipo tulikuja kuona lile ua jeusi ambalo lilitrend kwenye mitandao kipindi kile. Kwa hiyo hapo ndipo mambo yalipoanzia. Lakini once Diamond Platnumz aonekana wazi na yeye, japokuwa huwa anasema kwamba Zari the Boss Lady hajawahi kukubali kwamba mahusiano yao yalifika mwisho. Hata yeye pia inawezekana kuwa kuna wakati au kuna kipindi ambacho kilikuwa kinamtesa ama jambo hilo lilikuwa likimtesa sana kwa upande wa Diamond Platnumz. Ni hayo tu kwa sasa. Kama hujasubscribe channel yetu ya Special for You TV, fanya hivyo na utakuwa ukipata habari zote.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele